Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imetangaza kuwachukulia hatua za kisheria watu wote watakaoendelea kujihusisha na kukeketa mabinti kwa kuwa kitendo hicho ni kinyume na haki za binadamu. Kauli hiyo imetolewa Disemba 7 na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye sherehe ya njia mbadala ya uvushaji rika wasichana 170 bila ya kufanyiwa ukeketaji.
Sisi kama wilaya ya Handeni hatutaweza kumvumilia, tutampeleka vyombo vya sheria na tumekwisha ianza, tukagundua kwamba kumbe ni ushahidi unakosekana, ndio maana tumeanzia huku chini, na mimi nashukuru AMREF imekuwa na wadau wakubwa sana. Kwa hiyo hili natangaza, hii ni vita hii. Rais hawezi kuweka fedha nyingi kwa mara ya kwanza katika nchi yetu kwenye elimu na afya, fedha nyingi imewekwa, hapa akatokea tu mtu tu fulani tu akawa sababu watoto wao wasiende shule. Huyo kwa kweli sisi tutampeleka vyombo vya sheria.
Ofisa mradi wa kijana wa leo kutoka shirika la AMREF Handeni, Dr. Aisha Bianako amesema kazi ya kuzishawishi jamii ziache ukeketaji ilikuwa ngumu kutokana na jamii hiyo kuona mila zao zinaingiliwa, lakini baadaye walielewa na kuamua kubadilika.
Vusha rika watoto 880 bila kukeketa. Maana yake kwamba tumewavusha kutoka rika la utoto kwenda utu uzima bila kukeketa. Kwa hiyo changamoto tulikuwa tunazipata ni kwamba kwanza kuelewa, waliamini kwamba tunakuja kuwabadilisha mila zao. Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu sana kuja kuwaelewesha kwamba hatutaki kuwabadilisha, ila tunataka kwamba wasikekete kwa sababu kuna madhara.
Kiongozi wa kimila ya jamii ya Wamasai, Manyehe Paroli, amesema elimu aliopewa imewapa uelewa wa vitu vingi.
Yule mtoto kwanza ambao unaomuoza ambao hajafika umri wa kuolewa, yaani tuseme umbo lake bado hajafikia kwenye kimo cha kwenda kujifungua. Na wakati unapomuoza huyo mtoto lazima atakwenda kukutana na matatizo mengi, na baadaye anakwenda kupata, yani anakwenda kuathirika.
Baadhi ya ngariba waliokuwa wakikeketa wasichana hao wamekiri ukeketaji una madhara mengi, lakini walilazimika kufanya hivyo kwa sababu ya kutafuta kipato.
Wakati ya ukeketaji nimepata hasara nyingi, mwingine anamwagika damu, mwingine ile kidonda nasidi. Sasa nimekuja kupata elimu vizuri, nimekuwa sasa nimewacha.
Baadhi ya wasichana kutoka kabila la Kimasai wamefurahishwa na mradi huo na kubainisha kuwa sasa watakataa kabisa kukeketwa, ingawa wapo wenzao ambao wanawacheka.
Wanatucheka ila tunawashauri nao pia wapate elimu.
Sasa huwa wanasikiliza ushauri wenu?
Ndio, wengine wanakataa, wengine wanaelewa.
Jumla ya wasichana 880 wamenusuriwa na ukeketaji kupitia mradi huo. Nikiripoti kutoka Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.